Mapenzi, mapenzi ni kilio cha kila mtu. Yaani kila unayemuona kuna namna fulani analia na mapenzi. So unajua kuna mapenzi aina nyingi, mapenzi ya dada na kaka, mapenzi ya mtu na mpenzi wake, mapenzi ya mume na mke, mapenzi aina tofauti tofauti. Sasa Baraka the Prince naye ni moja kati ya watu ambao wanalia na mapenzi, lakini yeye anasema sio wanawake wote wanajielewa. Kuna muda unatakiwa uchunguze vizuri sana unapotaka kuingia kwenye mapenzi na mtu, kwa sababu yani unatakiwa upunguze kukurupuka, usije ukaja kujutia baadaye. Sasa mapenzi yamemfanya nini Baraka? Lakini mbona kama hivyo mi sipendi mjue. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, all of a suddenly ametupostia kwamba, kaandika kwanza Kiingereza hapa, anasema not every woman is not aware of herself, but sometimes we meet women who are not aware of themselves, so we should be very careful before entering into a relationship. Tupunguze kukurupuka masela wangu, kwamba sio kila mwanamke ajielewi, lakini kuna muda mwingine tunakutana na wanawake ambao hawajielewi wao wenyewe. So kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kabla hatujaingia kwenye mahusiano. Tupunguze kukurupuka masela wangu. Sasa Baraka kuna kitu kitakuwa kimemkuta cha haraka haraka, labda mimi na wewe tuwaze. What happened? Is he okay or? So yeah, Baraka ametoa ushauri bana. Unajua mapenzi kila mtu ana experience zake, na ukiangalia Baraka ni mtu ambaye amepita kwenye mahusiano tofauti tofauti, kwa maana ya ana mahusiano zaidi ya mawili ambayo ameyapitia. Kwa hivyo anajua labda alishakutana na wanawake ambao wanajielewa, yeye ndo akazingua, au alikutana na wanawake ambao yeye alikuwa anajielewa vizuri na aliyapenda mahusiano yao, lakini walimzingua. So yeah, ndo maana anakuja na ushauri kama huu kwamba sio kila mwanamke hajielewi, lakini pia kuna wanawake ambao tumekutana nao hawajielewi wenyewe kama wenyewe. So yeah, tunatakiwa tuwe makini sana tunapoingia kwenye mahusiano, maana sio tu tunakurupuka masela wangu, atakuwa kapigwa tukio au ni zile akili ambazo huwa zinamjia mtu ghafla tu. Nimeuona vizuri sana huu ushauri wa Baraka. Sijui wewe umeuonaje, lakini nafikiri hatuna haja ya kukurupuka. Na sio masela tu, hata wanawake wenyewe kama wenyewe. Hapa tunaweza tukaibadilisha ya Baraka tukasema not every man is not aware of himself, but sometimes we meet man who not aware of themselves. So we should be very careful before entering into a relationship. Tupunguze kukurupuka marafiki zangu, au tupunguze kukurupuka shosti zangu. Si sawa? Sio kila wanaume au sio kila mwanaume ajielewi yeye mwenyewe. No, lakini muda mwingine tunakutana na wanaume ambao hawajielewi wenyewe. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Tupunguze kukurupuka mashosti zangu, tupunguze kukurupuka rafiki zangu. So yeah, Baraka the Prince amekuja na ushauri huo kuhusiana na mahusiano. What's your comment? Niambie hapo chini. Wewe unataka tukurupuke kwani? Niambie hapo chini unahisi Baraka amekutwa na nini mpaka anatushauri hivi? Drop your comment. I'm your girl, Sarafina Jerry, of course. Sarafina Jerry Official kule Instagram, ambapo nimekuwekea linki ya kunipigia kura kwenye The Orange Awards 2023. Bye.